Mabibo Beach Boy bana, hapa nimezungukwa na mabondia tunamfahamu kabisa brother mkubwa na heshima ambayo ameiweka ya boxing Tanzania. Amewachapa mabondia kadhaa na tunafahamu kabisa ushindi aliochukua siku za hivi karibuni. Brother, inakuwaje?
Bwana poa poa, inakuwaje?
Poa poa kaka, hongera bwana kwa ushindi.
Bwana, karibuni sana mtaani kwetu Mabibo Beach Boy. Niko na champion wangu hapo Seif Chuda.
Aha.
Kama mnavyoona watu kibao tupo kwa ajili ya kumsupport kwa ajili ya kazi ya kesho pale Manyara.
Boxing Manzese imeshika hatamu sana pamoja na Mabibo. Unadhani ni kwa nini katika sehemu nyingine hakuna boxing wa kwa imara zaidi?
Okay, kwanza kabisa tunaishi kwa upendo, tunashikamana, tunashirikiana katika shida na raha na hata pia katika changamoto za aina mbalimbali tunasapotiana, na ndio maana ukuta maboksa Mabibo tumefunika vitongoji vyote hapa. Kuna Seif Chuda, kuna Mfaume Mfaume, kuna kina Nasibu Ramadhani, kuna Oscar Richard, yaani maboksa wengi sana. Hata kama nikisema niwapange hata 200 wanafika na wote ni bora, kwa sababu yani hatuishi kwa matabaka, tunaishi kwa upendo.
Wanafika kwa kupendana.
Ya ndio maana kuna kila siku tunazidi kupiga hatua.
Nyingine kuna vyuo kibao vya boxing lakini havifiki mbali brother.
Huwezi kukuta umoja wa ushirikiano kama tulivyokuwa nao sisi. Umeona kama hapa watu wanakoza wamehudhuria watu wengi, watu wa Beach Boy tumeenda tumemsupport na kesho tunamlaza mtu mapema.
Kesho nataka kuniambia kwamba raundi ngapi dogo anakaa?
Amejiandaa vizuri, ila siwezi kusema atampiga raundi ngapi, lakini mpinzani wetu hawezi kumaliza raundi kwa sababu mimi nimempa sparring za kutosha. Punch ndio kwa mimi nafikiri mpinzani wake ana nguvu kuliko mimi.
Hapana.
Ya, kwa hiyo yuko vizuri, tuombe Mungu kesho kazi kazi.
Kesho mapema sana.
Mapema sana.
Seif Chuda, umejiandaa vipi kwa game mzee?
Seif Chuda. Nimejiandaa fresh kwa pambano hili, yani nipo fresh, yani nimejiandaa.
Tuko vele.
Tupo mbele.
Tuko na brother hapa Mfaume Mfaume, tunaona rekodi anazoziandika kwenye boxing, anawachapa watu kibao kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Unadhani kwamba unaweza ukafikia siku moja kiwango cha brother hapa?
Napenda nije kufikia kiwango kama chake, ndio maana nipo karibu na yeye, vitu vingi ananielimisha. Ndugu wangu fanya hivi, fanya hivi. Ndio maana napenda kumsikiliza kutoka kanzidi vitu vingi katika boxing. Mkubwa kiumi, mkubwa kingumi. Ndio maana napenda sana kumsikiliza brother Mfaume Mfaume.
Mimi nafahamika kwa majina ya Mushtaq Khalid Kayula, ambaye mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kanuni, tunatokea Mabibo, lakini niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mwenyekiti wetu wa mtaa huu wa Kanuni ambaye anaitwa Ismaili Ramadhani Magana, kwa sababu sisi kama kawaida yetu wana Mabibo kwamba wana Mabibo ni wamoja. Kwa hiyo kwa kulingana na ndugu yetu ambaye ni Bwana Chuda hapo, kulingana na yeye pia ameonyesha support kutoka kwetu. Kwa hiyo na sisi tumekuja kumuonyesha support kwenye hili kama serikali jinsi ilivyo inavyo support vijana.
Serikali ya mtaa inahakikisha kwa asilimia ngapi kuona vipaji kama hivi vinaendelea na vinafika mbali na vinawakilisha taifa kwa ujumla?
Yeah. Yani of course kwamba kama serikali, kama mimi hapa kwa niaba ya serikali ya mtaa, na ndio maana tuko naye pamoja kwa jitihada zote kwa ajili ya kumpa kampani. Kwa hiyo alipo bondia ambaye tuko naye hapa na serikali nayo pia ipo.
Unadhani nini kifanyike ili tuweze kuinua boxing Mabibo, Manzese pamoja na Tanzania kwa ujumla?
Kikubwa zaidi kwa sababu viko vyama ambavyo vinasimamia michezo hii, kikubwa ni kuungana, kuwa wamoja na kuonyesha hali fulani ya kusaidiana kwa namna moja ama nyingine. Of course kwamba kwa sisi kama Mabibo popote bondia wetu yoyote ambaye anaipigana Mabibo, haijalishi ametoka mtaa gani, kwamba mabondia wao wanasapotiana. Mfano kama leo hapa mmemwona Mfaume Mfaume amekuja kwa sababu ametokea na Coast Team, lakini leo yuko Beach Boy. Kwa hiyo amekuja kumsapoti kijana mwenzie ambaye ndio amechipukia leo. Kwa hiyo na imani kwamba hii hali inavyoonyesha hivi sapotiana, ina maana kwamba mabondia wanakuwa na upendo na wanafika mbali kuliko kuwa na ile hali ya kutengana tengana kwamba mwache aende mwenyewe wala nini. Lakini pamoja na hayo, sio Mfaume tu, walikuwa mabondia wengi wengi, wakina Bonisera, umeona wakina Mpenda, wakina Oscar nao pia walikuwepo kwenye kupima. Kwa hiyo hii inaonyesha ishara kwamba umoja na ushikamano wa mabondia kama watakuwa hivi pamoja, basi tasnia hii ya mchezo wa boksa Tanzania utafika mbali.
Tuna mabondia wangapi katika mtaa wetu?
Yaani kiukweli kabisa, na nilijaribu kumfuatilia Mfaume namna ambavyo alivyosema, kiukweli kwenye mtaa wetu tuna mabondia wengi wengi wengi, na ukilingana kwamba nikisema hapa labda ni 10 nitakuongopea, tunao wengi wengi.
Nini kinasababisha sasa Mabibo, Manzese kumekuwa na mchipuko mkubwa sana wa maboxing na sio sehemu nyingine hasa?
Kikubwa zaidi ni ile motivation kwa vijana wetu na huu mchezo ambao unaofanya kwa sasa hivi. Lakini pia motivation inakujaje? Motivation inakuja kipindi ambacho wanapokuwa watu na umoja na ushikamano. Kwa hiyo ile motivation ndio inawapelekea watu kuwa na umoja na upendo na ushikamano. Kwa hiyo kama ipo sehemu ambayo wanakuwa na umoja na ushikamano, kiukweli kabisa jambo linakwenda.
Watanzania wale pale wanakutazama sasa hivi, una lipi la kuwaambia wapenzi wote wa boxing Tanzania?
Napenda kuambia bila wao siwezi kuwa mimi. Kwa hiyo mimi hawa ndo nguvu yangu. Bila wao siwezi kuwa mimi. Yani kwa hiyo kunipa wao support kwao kote, yani ndo atazidi kuwa mimi bora, nitazidi kuwajua kwamba nyuma kuna watu wananifuata, hawataki kuangusha.
Kesho saa ngapi tunamaliza mchezo?
Kesho siwezi nikasema raundi ngapi, sema na imani amalize.
Amalizi.
Amalize.
Wala kunaambia kwenye ya nne hivi vipi?
Siwezi nikasema sema kuto kumaliza amalize. Siwezi kusema raundi ngapi kutoka naye kajipanga mimi mwenyewe jipanga, kila mtu ataenda kuonyesha uwezo wake.
Kila mtu vile ambavyo alivyofunzwa na kocha wake.
Sema mimi kwangu aweza akamaliza, sema sijajua raundi ngapi, sema kumaliza aweza akamaliza.
Meno yake haya ya mbele yatakuwa ni halali yako kweli?
Ataacha chini itakuwa yangu. Maana kauli yangu mimi huruma dhambi kwangu. Mimi sina huruma.
Kweli.
Huruma dhambi yake yangu, hata bango langu linasema huruma dhambi.
Bango linasema Huruma dhambi.
Sina huruma na mtu. Huruma dhambi.
Kwa mtu atakayekanyaga kwako ameatimba.
Kaya baga. Huruma dhambi, hukumu thawabu.
Kwa hiyo mapema sana.
Mapema sana bro.
Seif Chuda.
Chatu.
Chatu.
Yeah.
Umeshawahi kumuona mpinzani wako yuko imara zaidi gani?
Sijafuatilia. Sema kila mtu ataenda kuonyesha bora yake. Mimi nimejiandaa kwa vitu vya kutosha na najiamini ipo bora.
Ila maboksi nyinyi huwa mna kitu kinaitwa kamati ya ufundi. Maana yake kwamba mbali na ngumi, mbali na mazoezi, kuna mambo fulani ya Kiswahili ambayo nyinyi mnayafanya. Hii ina ukweli ndani yako?
Hamna, mimi namwamini sana Mungu. Mimi siwezi kubali jambo. Mimi namwamini sana Mungu kutokana na huo mshirikina, mganga yeye mwenyewe anamwamini Mungu. Kwa nini mimi simwamini Mungu? Mimi namwamini Mungu.
Kuna mtu anasema kwamba ukiingia ulingoni umuone unaipambana naye. Hii ina ukweli kiasi gani?
Mimi vitu hivyo sijakutana navyo. Mimi namwamini Mungu bro. Vitu hivyo sijakutana navyo, alokutana navyo mwache kakutana navyo. Sema mimi kwangu namwachia Mungu, Mungu ndo msaada wangu, Mungu ndo nguvu yangu.
Au sio? Sio. Wana Mabibo, una lipi la kuambia maiki hapa?
Naambiaje wana Mabibo, msichoke kunisapoti. Msichoke kunisapoti. Bila nyie siwezi kuwa mimi na sitoangusha, nafanya kazi. Beach Boy mna deni na nyie, lazima Beach Boy itambulike. Beach Boy mna deni na mimi. Bango wangu hiyo hapa, Seif Chuda, kazi ni kazi, huruma dhambi, hukumu thawabu. Sina huruma katika ngumi. Nikishavaa glavu sina huruma.
Ameakanyaga.
Sina huruma nikishavaa glavu. Huruma dhambi, hukumu thawabu, ndio kauli yangu mbele.
Kwa hiyo hukumu ni swawabu.
Kwangu simu hukumu thawabu.
Hakuna matatizo.
Hakuna matatizo.
Kwa hiyo mapema tu kesho.
Mapema raundi ya 4 afiki blaza.
Au sio?
Yeah.
Hatari sana.
Hatari, chatu achala, Seif Chuda.
Chatu achala, Seif Chuda, mtu mbaya.
Yeah. Mtu mbadi.
Mapema sana mwana.
Sawa bro.
Sisi mimi na mama yake hapa tunamtakia mwanetu kila la heri katika safari yake ya kesho.
Ya kesho.
Tunamtakia safari yake nyingine ya baadaye, kwa sababu mchezo huu wakati anauanza tulijua masiara, lakini kumbe anafanya kweli.
Tulijua masiara.
Sasa tunaamua kumjia sapoti kati yetu sisi wazazi pamoja na vijana wa mtaani na pamoja na vijana wote wa mtaa. Kwa hiyo yeye ni jukumu lake kupokea mtaa wake umempokeaje na anaubebaje.
Sana kwa kunipa hii nafasi, ningependa kuwatangazia mimi hapa Kampeni. Leo tupo maeneo ya Beach Boy, tunamleta championi wetu Seif Chuda. Kama mnavyoona ndugu zangu, msikose Mabibo, Manzese, Mburahati, Kigogo, yote leo championi wetu kama mnavyoona, wajomba wote, support yenu ndio ushindi wetu sisi jamani. Kama mnavyoona, kazi ni kazi, huruma zambi, champion Seif Chuda, Beach Boy Kitengo. Tunawakaribisha jamani, kama mnavyoona, karibuni sana watu wa Manzese, Beach Boy, Alkaida, Mopani, tunawakaribisha jamani, msikose. Naona Manyara pale ukumbini, jamani, mnakaribishwa wote, karibuni.